Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafutia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na CARRYMASTORY pamoja na mwanadada Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake Whozu. Unaambiwa wao bana wanajikisi mno, wanajikisi mno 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 mno, kila muda ni makisi kama yote. Yani wanakuambia kwamba kwa siku wakikutana hawa wanaweza kujikisi hata kisi 200, maana huwa Wema Sepetu yeye kila muda anatamani makisi kama haya. Kuna video hapo imeweza kupostiwa. Ni video ambayo imepostiwa Wema Sepetu akionyesha mahaba mazito, na watu wanasema kwamba muda si mrefu tunaweza kupata connection ya Wema Sepetu pamoja na huyu mwamba Whozu mpenzi wake. Aisee, mambo ni hatari kweli kweli. Lakini pia ukipita kwenye page ya Instagram ya Wema Sepetu, kabla sijakuwekea hiyo video, aliweza kuandika ujumbe, alimposti Whozu siku ya jana, siku ya wapendanao, alimposti Whozu na kusema kwamba mkumbato wangu sweetie, my huggable babe, reason to my endless smile. Akasema kwamba my valentine, my sweet love, my baby, my true happiness, my one and only. Asema amor, asema kwamba mshunu wangu, roho yangu, moyo wangu, kipenzi changu, furaha yangu, faraja yangu, chaguo langu, msiri wangu. I swear to God, I love you so much chibaba wangu, wallahi nakupenda sana. Happy Valentine Day to you my love. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Wema Sepetu akitaja majina mengi kweli kweli: msiri wangu, chaguo langu, faraja yangu, furaha yangu, kipenzi changu, moyo wangu, roho yangu, mshunu wangu, amore mio, my own, my one and only, my true happiness, my baby, my sweet love, my valentine. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu. Lakini hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na CARRYMASTORY ikimuonyesha mwanadada Wema Sepetu akiwa mambo ni moto kweli kweli, yani akiwa wana kiss. Tuangalie kwanza video. Kabla tuangalie video, CARRYMASTORY akaja akasema kwamba jamani, huku tunakuelekea asubuhi tusipoziona connection mimi sijui. Angalieni hayo mahaba ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Tunakuelekea connection hii hapa kabisa naiona nje nje. Wasema aki watabiri wa hali ya hewa mpo wapi? Mje muone hii. Huyu beauty and the best. Sema wapo sexy bara, wapo sexy kabisa. Sema Wema kweli debe tupu jamani. Tatizo la Wema akishalewa tu basi akili inakuwa hamna tena. Wasikumba hawa nao kama majinga tu jamani. Yani hata waogopi kabisa. Wema Sepetu akifungiwa tena hapo aanze kulalamika. Wasema yani Wema hakui, hajiheshimu kabisa. Hamisa hawezi kufanya ujinga huu hadharani. Halafu eti ndio Tanzania sweetheart. Jamani, hasara kwa kweli, tuna hasara kubwa sana. Wasema yani huwezi kuta Miss Tanzania wenzake wanafanya huu ujinga. Mfano kina Nancy Sumari, Faraja, akina Kairen, huwezi kuta wanafanya huu ushubwanda. Au wanadhani wao hawajui mapenzi? Wanajua, sema ni kwamba wanajiheshimu. Huyu dada ameshakuwa na mambo ya kijinga sana. Wasema kwamba ameanza yani huyu dada kujiheshimu ni zero kabisa. Utadhani wanamuoa basi wanampanda kada dada, alafu mwisho siku wanashuka wanapita zao. Ajiheshimu basi hata kidogo, aache hizi vitu, ni kujizalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu, tunaomba uache hizi mambo. Wasema yani huyu hatokuja kuwa wala kujifunza kupitia makosa. Mwaka juzi walimfungia kwa sababu ya ujinga wake huu huu alionekana akiwa na ule PSK, lakini bado anarudia makosa yale yale. Jamani, hii nchi jamani sio nzuri. Atulie basi, aache na yeye afanye vitu vingine, avifanye kwa private na sio kuweka kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa mbona afanye mambo kama haya? Kuna mastaa wengi sana haya mambo yashaacha siku hizi hawafanyi, lakini yeye bado ana mambo ya kijinga na ushamba mwingi na kusumbua. Wasema mama, tumekuchoka, huyu dada anatuharibia wadogo zetu. Bado wana safari ndefu sana ya maisha. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, njoo huku jamani, huyu mtoto tumeshamchoka, tabia zake haziachi kabisa, tabia hizi hataki kuziacha. Kwa nini lakini anafanya hivyo? Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anafanya hivi na hataki kuacha?
Wasema debe tupu haswa, pia hana mshipa wa aibu. Hajithamini hata chembe ya mchanga. Nadhani ni mpumbavu mjinga na sifa anazoziwaza za kuja zimpeleke pabaya. Aachane na hizi mambo. Kashakuwa mtu mkubwa, haya mambo yapumzishe. Wasema Wema akili hana, mpumbavu, sijui anaonaga ni sifa ovyo tu. Yaani ye ni kioo cha jamii lakini anaweka vitu public. Whozu pamoja na Wema Sepetu wachukuliwe hatua, wafungiwe kabisa mitandao ya kijamii, wasiposti hata kwa miaka 3, wanaharibu kizazi chetu. Wasema huyu dada ni chizi kweli kweli. Wasema Wema hakui. Na ndo maana siku zote utabaki nyuma kama makalio tu. Wenzako wote wanazidi kupiga step, wanaendelea kimaisha. Wewe bado na ujinga wako ule ule wa miaka yote. Wema Sepetu tunakuomba ubadilike, la sivyo utabaki kuwa hivyo hivyo. Wasema kwamba hili kuna time liliwekwa ndani kwa sababu za kijinga kama hizi, lakini hakusikia, bado anaendeleza mambo ya kijinga yale yale. Mimi nakuonya tu Wema Sepetu, jihadhari, jihadhari sana. Unakuelekea unaenda kuwa kupoteza jina lako kabisa, na watu wanakusahau kwa ujinga ambao unaufanya kila siku. Ubadilike, uwe kama watu wengine. Mbona mastaa wengine ambao ni mamisi wenzio washagaacha hizi mambo na wanafanya vitu vingine ambavyo ni vya kijamii na vina positive. Wewe kuchwa kutwa kujiboost tu mitandaoni. Badilika dadangu. Wanasema kwamba yani huyu hatokuja kubadilika. Sema ameanza. Yani huyu dada kujiheshimu ni zilo kabisa. Utadhani wanamuoa basi wanamtumia tu, alafu mwisho wa siku wanambwaga, alafu yeye anaona kama vile ni fahari kufanya huu ujinga ambao anaufanya. Wema Sepetu badilika wewe. Hautokuja kuendelea kimaisha kama hutokuja kubadilika. Badilika jamani. Lakini wengine wanasema kama ni maisha yake, kila mtu ana maisha yake, mwache enjoy tu maisha yake jamani. Mwacheni enjoy maisha yake. Unajua kila mtu anaishi maisha ambayo anaona yeye kwake kwa upande wake ni sahihi. Kwa hiyo tukisema kwamba oh hivi Wema si ni aje ni aje, sema tu ni kwamba angekuwa kama watu wanavyosema kwamba afanye basi in private, sio kuweka public hivi mtandaoni kuonyesha watu kama una mpenzi, unafanya nini, una kesi, ndo watu kidogo wanakeleka. Lakini kuwa na mpenzi sio kesi, sio kosa, wala sidhani kama ni shida au ni tatizo. Wasema kwamba ehe, kweli angetuachia wenzake neno hata moja. Sasa yeye kila kitu ambacho anaona anakifanya anamaliza yote kwa mpenzi wake tu moja. Wasema kwamba hana hata aibu kweli huyu dada. Yaani hana aibu kabisa, hana aibu kabisa kabisa huyu dada yetu. Yaani sijui shida ni nini. Anyway, acha tuone utaishia wapi. Uwe kidogo unajistiri hata siku moja moja, hata siku moja moja uwe unaacha kufanya hizi mambo. Dada yetu jiheshimu, uheshimiwe pia na watu wengine hapa Tanzania. Nakupenda sana Wema Sepetu, si kwa ubaya lakini. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe comment kupitia sasa, lakini kama mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa kugusa maneno kwa subscribe, baadaye tokea makingone gusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification. So kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.